Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Mbezi kwa Msuguri, maeneo ya ukumbi unaitwa G4. Ebana, tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia face off ya pambano la Manchunga atakalocheza kesho tarehe 30. Ebana, pambano moja kali sana litakaloleta msisimko mkubwa kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, asasa maskani yao kabisa huku Mbezi. Hapa kama unapoona nipo na kocha wa Manchunga. Huyu ni kocha ambaye alianza kumtrain, alianza kumfundisha Manchunga tangu akiwa mtoto mdogo, kuanzia jab right na kuendelea, ambaye ndio kocha wake mpaka sasa na ndio anayemtrain katika mashindano yake yote anayocheza tangu akiwa hafahamiki mpaka sasa anafahamika. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kwanza, kesho fight inakuwaje?
Kwa fight ya kesho nashukuru Mungu nimefanya mazoezi ya kutosha na nimejiandaa vizuri. Kwa kikubwa washabiki watokee kwa wingi, wanisapoti. Itafanyika Top City, ukumbi wa Top City kesho. Nimepima vizuri, afya njema. Nasubiri tu, nisiongee sana, mikono ndio tutaongea. Yeah.
Vizuri. Una muda mrefu hujaonekana ulingoni, kitu gani kilichokuwa kinakufanya usionekane ulingoni?
Kutokana na kwetu Tanzania kupata fight, mabondia tuko wengi sana. Na tuko wengi sana na mabondia wengi wazuri, kupata nafasi ni mapromota wako wachache sana kuandaa mafight kupata kwa wakati. Kwa hiyo unakuta unaweza kukata miaka miwili mitatu hujacheza fight, lakini nashukuru Mungu leo hii na
Okay, no sweat. Fight imepatikana. Unaweza kutuambia kuendana na muda mrefu hujacheza fight na fight ndio imepatikana sasa, utaweza kuimudu kuwa fresh, kuwa fiti kama wakati ulivyokuwa ukicheza mara kwa mara?
Naweza kuimudu kwa sababu kikubwa ni mazoezi, kuheshimu mazoezi na kuzingatia muda wako wa mazoezi na kupumzika na kuwa kwenye focus ya box. Nadhani utafanya vizuri. Nafanya vizuri.
Yani kuwa katika prime, au sio?
Ya plan, ya kwenye plan.
Vipi hali?
Hali yangu iko sawa, haina matatizo,
Pole na majukumu. Hebu tuambie kuhusiana na fight ya siku ya kesho, bondia wako Manchunga umemwandaa vipi kuhakikisha kabisa kwamba anashinda?
kwamba mimi nimemwandaa kilivyo. Kama mimi ni kocha, tekniki za aina mbalimbali na utaalamu wa siku nyingi na uzoefu, namwamini bondia wangu kwa mchezo wake anaocheza. Kila wakati nambadili position ya kucheza na kumfundisha kwa makini. Ninajua sheria za ngumi wakati wote, muda wote. Mimi siwezi nikaongea mengi mpaka tufike pale mezani ndo nitaongea vizuri zaidi, lakini hivi sasa kwamba najua kwamba kocha wangu nimemwandaa vizuri sana sana tena sana tena sana. Siwezi nikuzungumza maneno ya watu kusema kwamba afile kafa sijui kabwelile abwele. Mimi nazungumza kwa kauli thabiti kwamba nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, naelewa bondia yangu atacheza vizuri na kuimaliza hiyo mechi kwa usalama bila wasiwasi yoyote. Ushindi utapatikana bila matatizo.
Vizuri sana. Lakini unaonaje boxing ya sasa jinsi ilivyo na ushindani na kuendana na ushindani wa boxing jinsi ilivyo kwa sasa? Unaonaje bondia wako atamudu kwa sababu ana muda mrefu hajacheza fight?
Najua mtu simba mzee hazeeki, ukitaka kumkamata ni lazima umwangalie, kwa sababu atakosa kuuma na meno, lakini makucha ataingia. Atakosa kuuma na meno, makucha ataingia, kwa sababu yeye ni mzoefu wakati wote na anaweza kucheza mechi na bila mazoezi ya aina yoyote, kwa sababu anajiamini kilivyo. Unaona bwana? Bwana, kufanya mazoezi mengi sio kushinda. Naelewa bwana? Kufanya mazoezi mengi si kushinda. Kushinda pale mezani, kushinda na ufundi wa kupiga na nidhamu na kujua anatembea vipi, ajue njia zake za kutembelea na huyo anazielewa. Kwa hiyo bondia wangu hana wasiwasi wakati wote, muda wote. Mimi mwenyewe ninaongea, nimecheza mechi 48, sijapigwa KO 10 15, KO zangu ni 8. Na leo bana, mimi kabila yangu ni Mnyamwezi, bibi Mkutu, mama Mzalamo Mzenga, alikozaliwa Kinyogoli na mimi huko huko.
Jimu yetu ni moja, kwa hiyo sisi tuna urithi wa kufundisha bondia. Hizi ngumi za kisasa au nini, ngumi ni ngumi, ni zile zile. Jab, right, right hook, kati. Tumemaliza hapo.
Asante sana.
Bondia mwenzake mwingine huyo hapa anacheza.
Bana, kwa kumalizia, hebu tuambie hii fight kwenda na kwamba mmepima uzito katika ukumbi wa 4G G4, na vipi fight itachezwa katika ukumbi huu au
Hapana. Hapa ni siku ya kupima tu. Kucheza tutacheza Top City. Yeah, itafanyika Top City, ukumbi wa Top City.
maeneo haya?
Ni maeneo haya sio mbali.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na kiingilio kwa ajili ya viingilio, watu wanahitaji kujua viingilio vitakuwa kiasi gani na fight itaanza saa ngapi, na vipi kuhusiana na usalama wa mashabiki katika swala zima la ukumbi?
Kuhusu usalama, usalama sio hofu, usalama upo. Usalama na mali zako uko vizuri. Pia kuhusu kiingilio, kiingilio ni shilingi 7,000 kwa 10,000 VIP. Tumefanya easy kabisa, mtu ambaye anaweza akaja akaangalia ngumi, akaangalia mechi nyingi, akarelax. Akanga na burudani ya sisi vijana hao, wazee wetu, viongozi wetu ambao waliogombania wakawa nani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kiingilio itakuwa ni bei che 7,000 kwa 10,000. Nakaribishwa sana, mje kuona vipaji. Vipo vipaji vingi vinachipukia, endapo na pia mimi ambaye nitacheza main card. Sasa ya.
Vizuri sana. Boxing ya sasa jinsi gani we kwa jinsi unavyoiona kwa sasa na kipindi kile ulikuwa ukicheza mara kwa mara, unaionaje? Kuna mabadiliko kidogo au na haya mabadiliko unayachukuliaje?
Box ya kile na sasa hivi kuna mabadiliko. Mabadiliko yapo kwa sababu mabadiliko ya kipindi kile ilikuwa hamna Azamu, ikaja Azamu ikapotea kidogo. Naona kwa hiyo mabadiliko yapo sio sana, lakini mabadiliko yapo. Mabadiliko yapo kabisa, watu wanajua kabisa boxing ni mchezo ni kazi kama kazi nyingine. Kazi kama kazi nyingine. Pia ma promotion zipo chache sana. Tulikuwa tunategemea Azamu, Azamu ndio hivyo aonyeshi, lakini sasa hivi kidogo tunategemea Mafia Promotion. Wanafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi wameamua aangalie mabondi yao, wanaangalia mabondia tofauti. Zena kuna mechi tarehe 26 hapa naona Mfaume Fazili Majia, yani wameamua kuchukua majimu tofauti. Yani kwa hivyo hivyo wataona vipaji vingi ambavyo vipo vinachipukia na watu watakuwa wako serious na mazoezi kukutana Mafia jinsi wanavyoipromote boxing. Ni hayo case.
Nachotaka kusema hapa tunatakiwa support jamani, vijana tunapambana. Tunapambana tufike malengo, tufike mbali jamani, support yenu wakulungwa.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasapoti vijana kwenye nyanda mbalimbali za michezo. Na mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa wa Temboni, anatoka bondia wangu Amani Bariki, namtakia kila laheri na kocha wake, lakini pia Mama Samia yupo bega kwa bega, hatua kwa hatua. Naamini yeye ndiye amefanikisha leo kuwa kiongozi wa mtaa, lakini naamini pia kiongozi wangu huyu bondia wangu Amani Bariki ataniwakilisha vema siku ya kesho. Asanteni. Samia oye!
Asante.
Nashukuru. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa kama unavyoona niko na Manchunga akikualika na akikukaribisha kwa ajili ya fight yake atakayocheza siku ya kesho hapa hapa katika ukumbi unaitwa Mbezi kwa Msuguri.
Top City Hall.
Bana, mnakaribishwa sana. Viingilio bei che kabisa. Shilingi 7,000 kwa shilingi 10,000. Niko na kocha wake hapa kama alivyosema bana, wao wanapiga jab right, wamemaliza. Hawana shughuli nyingi sana, hawana mambo mengi. Wao kazi yao ndogo sana. Nikiripoti kutoka hapa Mbezi kwa Msuguri, ukumbi wa G4 Dragon Kaizu. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.